Neno love is a very strong word.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
And it doesn't come from the tongue, it comes from the heart.
Mm. The heart.
So even the tone and the facial expression and the body language must go with the spirit of the word.
Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Ikiwa lile neno umelitoa lakini the face shows a different message and the body is completely disconnected to the word, mtoto anahisi.
Uh-huh.
But if, for example, you smile and look at that child for a while and then you say, "I love you," with a hug, the child will feel it.
Mm.
Will feel.
Na mi
Lakini wewe wasema "I love you" na huko wasfagia. Eh? Well, "I love you" na huko waendelea kupika.
wapika, aona tu ni maneno tu.
Eh? Ah, ah. Maneno tu inakuwa kama maneno mengine ambayo unasema kila siku. Love is a very strong word.
Mm.
It has to be accompanied with the right facial expression, the right tone, and the right body language.
Mhm. Mhm.
In fact, the language a parent uses with the child has to be a language that is very, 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 very heavy, because it should be a language that is from the heart, not the tongue.
Mhm. Mm.
Sasa mtoto anaiona hakuna vibe. There's no connection between what you're saying and what you are doing.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mtoto anaichukulia tu kidhihaka dhihaka.
Okay.
Lakini believe me, wazazi ambao they mean what they say and they say what they mean, na wakiwa so much connected to their children, basi ile artificial love watoto wanaodanganywa danganywa huku nje doesn't affect them because they know what is true love.
Mm. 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 Okay.
Sasa lakini ikiwa na we mzazi pia we ni ile kuondoana njiani, sasa they could associate that lip service with what they will hear outside.
Mm. Mm. Outside. Yeah.
Ndio maana unakuta unamwambia mtu for the first time, "I love you," ndio yule mtu anakuangalia,
Mm. Mm.
kwa sababu that the girl or maybe that boy has never heard that word before.
Najua. Mm.
No one has told them that word before. Kuna mzee, the expression is not there.
That word na the expression pia.
Hata kama amesikia kimchezo mchezo, lakini watoto wetu wataka kuambiwa kila wakati.
Mm. Kimchezo. Kila mara na.
Repetition is very important. In fact, wanasema ile character building is as a result of habituation, kwamba zile tabia nzuri ni lazima zifanywe kila siku, ndio zinavaa maisha ya yule mtoto, na yule mtoto anaweza ku appreciate kwamba mamangu, babangu, mimi wananipenda.
Mm.
Kwa hivyo upendo ni kitu muhimu sana katika maisha, na yeye anaweza kuweza kugawanya yale mapenzi na watu wengine ambao wako nje ya familia.
Mm. Katika maisha.